Niwashukuru wote kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na serikali kuhakikisha masuala ya maendeleo, maslahi ya wananchi wenzetu, makundi maalum, kina mama, watoto na wale ambao wako kwenye maisha hatarishi tunawagusa. Na wakati mnajitambulisha nikasema mbona tuna jeshi kubwa imara ambalo kama kweli tutafanya kazi, yale ambayo yanaendelea ndani ya wilaya yetu hayataendelea kabisa. Changamoto ambazo tuko nazo ndani ya wilaya yetu hazitakuwepo kabisa. Mimi siku zote huwa nasema jamani, serikali hatuwezi kufanya kila kitu, na ndiyo maana serikali imeweza kutunga sheria. Kwa hiyo sheria hii ya kuunda mashirika yasiyo ya kiserikali nia yake ni moja, kuweza kuangalia zile agendas za serikali. Tunakuja kwa pamoja kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kwa maslahi ya wananchi au Watanzania. Sisi tuna struggle sana kuona tunapunguzaje matukio ya ukatili kwa watoto, ambayo kumbe tungeweza kukaa kwa pamoja, serikali na shirika la namna hiyo na wadau wengine. Inawezekana huna facilities za kutosha, tukaona kwamba kwa watu wa mkurugenzi peke yake hawatatosha, lakini tukiingia na hii ili shirika, tukishirikiana, hata kama tuna 1000, lakini tukiwa na nguvu ile ya kufanya ili jambo kwa pamoja, tunaweza tukafikia sehemu kubwa. Na sio kwamba hamna nia ya kuweza kutoa msaada huu, lakini ni kwa sababu kila mtu yuko kwenye kichaka chake. Hatujatoka kama hivi tukaongea kwa pamoja, hatujatoka tukawa na mikakati ya pamoja, hatujatoka tukakubaliana sisi kama wilaya tunaendaje, sasa hivi focus yetu iko wapi? Kwa sababu purpose ya mashirika haya ni tofauti, lakini wote tunataka kufika sehemu moja, kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Mkuranga na maeneo mengine. Sasa kuna mambo tukiyafanya kwa pamoja yanaweza yakatufikisha kwenye malengo yetu wote. Mfano, tukiweza kusimamia elimu na maadili ya watoto, ina maana ukatili utapungua, Matukio ya ubakaji yatapungua, ufaulu utaongezeka, ustawi wa watoto wetu utaongezeka. Ina maana hapa kwenye yale mashirika 9 yote yatakuwa yametimiza wajibu wake na kazi zake kwa wakati mmoja. Tunakwenda kuhangaika na mtoto ufaulu wake. Je, tumeangalia hajaathirika kisaikolojia? Ina maana ni shirika jingine hilo ambalo linatakiwa kuangalia au taasisi ya serikali. Tunakwenda kuhangaika na ufaulu wa mtoto, tunatakiwa kuangalia, je, lishe yake iko vizuri? Nimesikia hapa kuna shirika linasimamia lishe ya watoto. Tunahangaika na ufaulu wa mtoto, kumbe maadili ni sifuri. Kwa hiyo hata wewe ukienda pale na yale yote ambayo mazuri umeyakusanya, kama maadili yameporomoka, hawezi kukusikiliza, hawezi kukuheshimu, hawezi kuona nia yako nzuri na njema ambayo umekwenda nayo. Sasa tukiweza kushirikiana na taasisi na serikali na idara husika, kuona kwamba ufaulu wa mtoto unatakiwa kuzingatia mambo matatu: lishe yake, nidhamu yake, afya yake ya akili na mwili kwa ujumla. Sasa ili tuweze kupata yote haya, Jumu wako njoo, mkuu wa wilaya njoo, sijui kuna taasisi gani nyingine njoo, DCDO njoo, njoo tukae hapa tuangalie tunawekaje haya mambo yaweze kwenda vizuri. Mambo yetu yanategemeana.
Sasa ndugu zangu, pengine mlifikiri yale ni maelekezo ya mkurugenzi. Nyie wote mnafahamu ule ni utaratibu ambao uko kisheria. Taarifa hizo mimi ninazihitaji, nazitaka. Kwa wale ambao hamjaleta, naomba mzilete. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ya kwangu ni hayo, nisije nikaongea nikamaliza hotuba yote. Lakini kiukweli kwenye swala la taarifa wenzetu hawaleti kama tunavyotaka. Hii inasikitisha sana.
Kwa hiyo mkutano huu lengo letu ni kufahamiana zaidi, mashirika yako mangapi, na kwa taarifa ambazo zipo tuna mashirika 32 katika wilaya ya Mkuranga. 32 makao makuu yako Mkuranga na mashirika 7 yako nje ya Mkuranga. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuna mashirika 39 ambayo yanahudumia wakazi wa Mkuranga.
Sasa kutokana na wingi wetu ni vizuri kufanya vikao vya mara kwa mara, mfano kikao hiki ambacho lengo letu ni kufahamiana zaidi na kujua nani yuko wapi anafanya nini. Na kikao hiki pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutatumia fursa ya kukumbushana wajibu wetu, wajibu wa mashirika kwa serikali na wajibu wa serikali kwa mashirika. Na vile vile katika kikao hiki pia tumelenga, kama nilivyosema awali, kufahamiana, kukumbushana na vile vile kuboresha mahusiano yetu kati ya mashirika yanayofanya kazi Mkuranga na serikali kwa ujumla, kwa maana wataalamu.
Katika kikao cha leo tumeweza kufarijika kwa mambo yafuatayo. Ukweli kwamba kuanzia kwa mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ameweza kuongea kwa hisia juu ya ile hali ya kutokuwajibika kwa mashirika yetu, lakini kiuhalisia kwamba mashirika yanawajibika vyema. Lipo tatizo ambalo tumeshindwa kulielezea kwa mapana yake pale ndani kutokana na swala la muda la idara ambatanisho zinazohusika, maana shirika liweze kufanya kazi bila kupita katika idara zingine husika. Huko nako upande wao halmashauri waweze kujiangalia vizuri, kwa nini mashirika hayapo kwenye wilaya yao hayafanyi vizuri, kuna nini? Kwa uzoefu wangu liko tatizo juu ya baadhi ya idara kutokuwapo ushirikiano kamilifu baadhi ya mashirika. Yes, kwa hiyo yakirekebishwa hayo upande wa wao kwenye upande wa halmashauri, baadhi ya watumishi wakijirekebisha na hilo kutoa ushirikiano wa dhati kwenye mashirika, basi tuna imani kwamba mashirika haya yatafanya vizuri sana siku zijazo. Pia iko dhana kwamba ile hali kwamba mashirika yale machanga kutokupewa kipaumbele, tumeona katika hilo mashirika mbalimbali yameshindwa kuongozwa kuweza kufikia lengo lao walikuwa wanalihitaji na kupewa kipaumbele mashirika makubwa makubwa. Mwisho wa siku tunaona kwamba watu wamekata tamaa kuendelea kufanya kazi, wengine wameamua kuhamisha shughuli zao kwenye wilaya hii ya Mkuranga kutokana na hizo ukiritimba wa baadhi ya watumishi. Wangu kwamba kwa upande wa ofisi ya mkurugenzi iweze kufuatilia kwa ukaribu kama leo ambao tumeona hapa mkurugenzi ameongelea kwa hisia kabisa juu ya kutokuridhishwa na ripoti, uwasilishaji wa ripoti, lakini pia waweze kuangalia changamoto sisi ambao wakurugenzi wa mashirika tunazozipata katika combination hii ya wao watumishi wa halmashauri wanaosimamia madawati yale yanayotakiwa kupitisha baadhi ya barua waweze kujirekebisha. Wakijirekebisha basi tutafika sehemu moja pazuri sana.
Katika kikao cha leo na mkuu wa wilaya, kwa kweli tumeweza kukumbushwa wajibu wetu kama asasi mbalimbali katika wilaya yetu ya Mkuranga, na kwamba tuna jukumu kubwa sana la kuamsha na kunyanyua wilaya yetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, uwajibikaji, lakini pia vipato au kunyanyua hali ya mkazi wa hapa Mkuranga. Na mimi kwa binafsi kupitia organization yetu ambayo tuko hapa hapa wilayani, tunaahidi kwa kweli tutaendelea kushirikiana na wilaya yetu katika kumkomboa mtoto mwenye ulemavu ambaye ametengwa na wazazi, ametengwa na jamii, hana mwelekeo wowote, ili kumletea na yeye manufaa na kuona kwamba yeye ni sehemu ya nchi yetu, lakini zaidi ni sehemu ya wilaya ya Mkuranga, na mchango wake na uwepo wake unahitajika ili kustawisha wilaya yetu. Well, kwa serikali kwa kweli maombi ni mengi na tunahitaji ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu sisi ni asasi ndogo tu katika wilaya hii na tatizo ni kubwa ukiangalia sio tu katika wilaya lakini katika nchi. Na ili tuweze kufikia nchi nzima tunahitaji uwepo wa serikali yetu bega na bega kufanya kazi na sisi ili tuweze kwenda huko vijijini ambako watoto ndio wapo wamefichwa, wengi wanawekwa kwa waganga wa kienyeji, wengine wanapelekwa kwenye makanisa kuombewa, hawapelekwi mahospitalini. Hamna uelewa wa kwamba mtoto anapozaliwa na ulemavu anatakiwa tu apelekwe hospitali apate tiba stahili, alafu apatiwe tiba endelevu za kumsaidia aweze kuishi kama tiba shufaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu iweze kufanya kazi na sisi bega kwa bega kuweza kufikia kaya zote Kama hii sensa ambayo imefanyika sasa hivi, tungependa sisi kama asasi tupate taarifa za watu wenye ulemavu katika kaya zote za Mkuranga, ili tuone, je, tunawezaje tukashirikiana na serikali kuwasaidia hao watu walio na ulemavu au waliozaliwa tayari au watakaozaliwa watarajiwa, kwa sababu hili ni tatizo endelevu, bado watoto wanazaliwa kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu na hili tatizo. Kwa hiyo tatizo ni pana, tunahitaji tushirikiane kwa pamoja, na asasi moja peke yake haiwezi kufikia ule ukomo wake.